بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Katika darsa ya Al-Ajurumiyya kwa sharh al-Mumti' tulianza kuzungumzia al-mu'rabat bil-huruf, tukataja al-muthanna tukaieleza, kisha tukazungumzia jam'u al-mudhakkar as-salim, kisha katika kikao kilichopita tukazungumzia al-asma al-khamsa, pia tukataja shurutu i'rab al-asma al-khamsa bil-huruf. Na kama tulivyoahidi kuwa biidhnillah ta'ala, kama alivyofanya sharih wafaqahu Allah wa jazahu Allah khairan, kuwa ameweka kuanzia baada ya hapa al-i'rab katika mwisho wa kila maudhu atakayozungumzia, na biidhnillah ta'ala kuanzia hapa kama nilivyoahidi kuwa tutaanza kuzungumzia al-i'rab na kuzitaja zile sentensi na i'rab yake kama alivyotaja asharih. Na pia hapa ni kama alivyotaja sharih, sitazidisha zaidi. Kama vile kuanzia mwanzo hatukuzungumzia i'rab kwa ukina mpaka kufikia hapa. Kuanzia hapa sasa mwanafunzi ndio atakikana aanze kujizoesha kufanya i'rab, na biidhnillah ta'ala mtakuta kuwa ni zoezi sahali, na mtu amuombe Allah subhanahu wa ta'ala amfanyie wepesi na usahali. Na i'rab atakayoeleza hapa ni ya zile aya alizozitaja katika mifano aliyoitaja katika al-asma al-khamsa. Kwa hivyo itakuwa ina mafungamano na ile maudhu ambayo ameitaja kabla ya hapo. Qala al-i'rab, qala abuhum, taja aya qala abuhum, qala fi'l madhi mabni ala al-fath fi mahalli la mahalla lahu min al-i'rab, fi'l madhi mabni ala al-fath la mahalla lahu min al-i'rab. Kwa hivyo qala ni fi'l madhi, kitendo kilichopita, mabni ala al-fath, daima fi'l madhi wani mabni ala al-fath la mahalla lahu min al-i'rab. Abuhum fa'il marfu' wa alamat raf'ihi al-waw niyabatan 'an ad-damma. Abuhum, abu kajawaw niyabatan 'an madha? 'An ad-damma. Limadha? Li'annahu min al-asma' al-khamsa, sababu ni katika yale majina matano. Walha dhamir muttasil mabni ala ad-dhamm fi mahalli jar mudhafun ilayhi. Tumetaja kuwa kile kinachokuja baada ya nini? Baada ya al-asma al-khamsa huwa ni mudhafun ilayhi. Iwe sawa itakuwa ni dhamir, iwe sawa itakuwa ni jina ambalo liko wazi, isman dhahiran, kama vile kwa mfano tulitaja radhiyallahu an Abi Bakrin, Abi Bakrin, am dhamiran, ama iweza kuwa dhamir kama kwa mfano hapa abuhum. Kwa hivyo ile ha ikawa ni dhamir muttasil mabni ala dhamm fi mahalli jar mudaf ilayhi, wal mim alama alamatul jam', al mim alamatul jam'. Liyunfiq dhu sa'atin, mfano wa pili akataja liyunfiq dhu sa'atin, kipande cha aya. Liyunfiq, allamu lamul amri harfun mabniyun ala al-kasri, li mabni ala al-kasr. Yunfiq fi'lun mudari'un majzumun bilam al-amri wa alamatu jazmihi as-sukun. Liyunfiq dhu fa'il marfu'un wa alamatu raf'ihi al-waw niyabatan 'an ad-dhamma li'annahu min al-asma'i al-khamsa. Dhu sa'atin, sa'atin mudafun ilayhi majrurun wa alamatu jarrihi al-kasra adh-dhahira ala akhirih. Ashahid hapa ni dhu sa'atin, kuwa dhu kama ilivyo katika asma khamsa wa dhu malin ni fa'il marfu' alamatu raf'ihi alwaw niyabatan 'an dhamma, sababu ni katika al-asma al-khamsa. Mfano wa tatu, ja'u abahum, ja'u fi'l madhi mabni 'ala ad-dhamm, ja'u والواو أو واو الجماعة ضمير مبني في محل رفع فاعل، ضمير مبني في محل رفع فاعل. Kiufupi waweza kusema ja'u ni fi'l na fa'il, fi'l na fa'il. Abahum, aba ni maf'ulun bihi mansub wa alamatu nasbi al-alif li'annahu min al-asma' al-khamsa. Sasa tunajua kwa asma al-khamsa ikija katika nasb ya nini ni alif niyabatan anil fatha. Wal ha dhamir mabni fi mahall jar mudaf ilayhi, wal mim liljam'i, ile mim ni alama kuwa ni kwa wingi, na ha imekuwa ni dhamir mabni fi mahali jar kwa sababu kila kinachokuja baada ya asma khamsa huwa nini? Mudhafun ilayhi. Katika mfano wa nne, wanahfadhu akhana. Wanahfadhu, alwaw tu'rabu ala hasabi ma qablaha, tategemea kile kilichopita kabla yake. Nahfadhu fi'l mudari' marfu' wa alamatu raf'ihi ad-dhammatu adh-dhahira wal fa'il dhamir mustatir wujuban taqdiruhu nahnu. ونحفظ نحن أخانا، أخانا مفعول به منصوب وعلامة نصبه الألف نيابة عن فتحة، لماذا؟ لأنه من الأسماء الخمسة. ونا ضمير متصل مبني على السكون في محل جر مضاف إليه، na hii haitutatizi, kila kinachokuja baada ya asma khamsa wa nini ni mudhafun ilayhi. Mfano wa tano, وآتي ذا القربى حقه. آتي فعل أمر مبني على حذف حرف العلة وهو الياء، والكسرة دليل عليها، والفاعل ضمير مستتر وجوبا تقديره أنت، يعني وآتي أنت ذا القربى. ذا مفعول به منصوب وعلامة نصبه الألف نيابة عن الفتحة لأنه من الأسماء الخمسة. طيب، moja kwa moja baada ya dha, kile kinachokuja baada yake kitakuwa nini? Ni mudhafu ilayhi. Al-qurba mudhafun ilayhi majrurun wa alamatu jarrihi al-kasra al-muqaddara ala al-alif man'a min dhuhuri madha? At-ta'adhur. Hivyo ala wa alamatu jarri al-kasra al-muqaddara ala al-alif lit-ta'adhur. Haqqahu maf'ulun bihi thanin, maf'ul bihi ya pili sasa. وآت ذا القربى حقه وآتي حقه كذلك. Kwa hivyo آت ذا القربى حقه tumeona mafuuli ya kwanza katika dha, na haqqahu pia ni mafuul thani. Wal ha dhamir muttasil mabni ala dhamm fi mahali jar mudaf ilayhi. Sawa. طيب، mfano wa sita, qala raja'u, qala Allah ta'ala raja'u ila abihim. رجعوا فعل ماض مبني على الضم، والواو واو الجماعة ضمير مبني في محل رفع فاعل. واو الجماعة ضمير مبني في محل رفع فاعل. كيف رجعوا فعلنا فاعل سيو. إلى أبيهم، إلى حرف جر معروف، أبيهم اسم مجرور بإلى وعلامة جره الياء لأنه من الأسماء الخمسة. Katika الأسماء الخمسة ikawa ni alama ya jar ni ya niyabatan anil kasra. والهاء ضمير مبني على الكسر إلى أبيه في محل جر مضاف، والميم علامة عن ماذا؟ الجمع. تمام؟ طيب، mfano wa saba, قوله تعالى سنشد عضدك بأخيك. سنشد، السين حرف استقبال، itakuja kusoma mbele insha Allah. ونشد فعل مضارع مرفوع وعلامة رفعه الضمة، نشد. والفاعل ضمير مستتر وجوبا تقديره نحن، سنشد نحن. عضدك، عضد مفعول به منصوب وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة على آخره. والكاف ضمير متصل مبني على الفتح في محل جر مضاف إليه. بأخيك الباء حرف جر، Wa akhika ismun majrurun bil ba wa alamatu jarrihi al-ya li'annahu min al-asma'i al-khamsa, wal kaf ضمير مبني على الفتح أخيك في محل جر مضاف إليه. Nafikiri mkitizama mtakuta kuna msururu wa shuka umefanana katika nini? I'rab zake. Kwa hivyo ukifahamu ndio watu wa nahwu wasema wahalumma jarra. Yani kila kinachokuja katika mfumo huo, alaykum salam, kitakuwa chafuata hivyo. Mfano wa 8, walidhil qurba. Lidhi allam harf jar, wa dhi ism majrur bil lam wa alamat jarri al ya li'annahu asma al khamsa, yani al ya niyabatan an madha? عن الكسرة لأن من الأسماء الخمسة. القربى مضاف إليه مجرور وعلامة جره الكسرة المقدرة على آخره، لماذا؟ للتعذر، منع من ظهورها التعذر. Mpaka hapa nafikiri ziko wazi hizi i'rab, sio? Nafikiri hakuna kitu kigumu hapa. Kwa hivyo insha Allah taala katika kikao chetu cha kesho, Allah akituweka hai, akitupa na afya na uzima biidhnil karim, tutakapokaa hapa kila mmoja awe amehifadhi hizi i'rab. Kwa hivyo utakusomea aya kisha utaleta i'rab yake, usikosee hata herufi moja insha Allah. Kwa hivyo kila unachokiona hapo ukiribu kama kilivyotajwa hapa kwenye kitabu hiki. Yale mengine ya ziada tutakuja kuyazungumzia mbeleni, lakini mwanzo tushikie i'rab hivi vilivyo. So mabni ala madha ikutajwe vile vile, sema mabni. Sawa? Mbeleni insha Allah taala tutakuja kuzitaja za ziada insha Allah. Kila tukisonga mbele kutakuwa na mengine ambayo yatazidi katika i'rab, tutayazungumzia tutakapofika huko insha Allah taala. Wallahu taala a'lam. Aktafi bihadha alqadr. Subhanaka wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.